Mkutano uliowaleta pamoja Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri na makatibu wa serikali yake ukiendelea katika hoteli ya Mount Kenya Safari Club. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akichukua fursa hiyo na kukwea mlima kwa minajili ya maombi. Naibu wa Rais akikwea mlima kwa siku 2 mfululizo akimwombea Rais William Ruto kupata hekima anapoongoza taifa ili aweze kuinua uchumi wa taifa na kubadilisha maisha ya Wakenya.
I came here yesterday to pray for the health and wisdom of President William Ruto, our great leader, a leader who God has anointed to lead this country, to lead the economic transformation of our economy and to restore the dignity of our people who are poor.
Naibu wa Rais akisema kuwa janga la njaa linaendelea kuathiri Wakenya wengi na ndiposa hii leo ameweza kuomba ili mvua iweze kunyesha itakayosaidia uzalishaji wa chakula.
More than 4.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2,500 livestock are dead. Children are having malnutrition. Lactating mothers cannot breastfeed their children because of hunger. And I've come here to pray to God to heal our land and to forgive our sins and to give us rain and abundant rain so that we can have a bounty harvest.
Rigathi akiongeza kuwa tangu kuchukua ushukani kama naibu wa rais amelazimika kuomba chakula kutoka kwa wahisani wa nchi za kigeni, jambo ambalo anasema halimfurahishi kamwe.
I have made a personal prayer that since I became deputy president, I have become a beggar. I spend all my time begging for food. It is humiliating to me. I spend all the time with the foreigners begging for food, including those who colonized us. It's very humiliating. But I have no choice because we cannot let our people die.
Naibu wa Rais baadaye aliweza kuungana na Rais William Ruto na kuendelea na mkutano wa serikali. Dennis Mwendwa, Undugu TV.